Matukio ya uharibifu uliotokana na tetemeko la ardhi Japan yameshuhudiwa zaidi katika peninsula ya Noto. Kiongozi wa chama cha upinzani nchini Korea Kusini Lee Jae-myung alichomwa kisu kwenye shingo Jumanne wakati akizungumza na waandishi wa habari. Karibu katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Si mwingine studioni, naitwa Mary Mgawe. Utakuwa nami kwa dakika 30 za matangazo haya, na sehemu ya pili tutakuwa na taarifa za afya. Hivi sasa tunaanza na taarifa kwamba nyumba zilianguka na magari kusambaa kote katika mji wa Kanazawa uliokumbwa na maporomoko ya ardhi siku moja baada ya tetemeko la ardhi la kiwango cha kipimo cha Richter 7.6 katikati mwa Japan. Matukio ya uharibifu kama huu yalikuwa kote kwenye peninsula ya Noto katika wilaya ya Ishikawa ambayo ilishuhudia uharibifu mbaya sana. Maelfu ya wafanyakazi wa uokozi walipelekwa katika peninsula hiyo wakati maafisa wa usalama wakihofia idadi ya watu kuongezeka. Waziri Mkuu Fumio Kishida amesema juhudi za uokozi zilikuwa zinazuiwa na uharibifu wa barabara katika maeneo yaliyoathiriwa.
Tumekuwa tukifanya juhudi zote kukusanya taarifa tangu jana jioni, lakini kuzibwa kwa barabara imekuwa vigumu sana kufika maeneo ya kaskazini katika peninsula ya Noto.
Picha nyingi zilionyesha jinsi hali ilivyokuwa wakati wa tetemeko la ardhi na uharibifu, na hadi sasa maonyo ya tsunami yameondolewa na wale walioondolewa katika nyumba zao wameanza kurejea makwao. Kiongozi wa chama cha upinzani nchini Korea Kusini Lee Jae-myung alichomwa kisu kwenye shingo Jumanne wakati akizungumza na waandishi wa habari katika mji wa bandari wa Busan, shirika la habari la Yonhap limeripoti. Lee alikuwa anatembea katika kundi la waandishi wa habari baada ya kutembelea eneo la uwanja wa ndege mpya wakati mwanamume mmoja alipolazimisha kuingia na kumvamia kwa kumchoma kisu kwenye shingo. Picha za television za Korea Kusini zimeonyesha. Lee alianguka chini na kuzimia wakati watu wakimkimbilia kumsaidia. Mwanaume mmoja alionekana akiweka kitambaa kwenye shingo yake. Maafisa wa polisi na watu waliokuwepo hapo walionekana wakipambana na mshambuliaji. Yonhap imesema mshambuliaji amekamatwa na mkuu wa chama cha Democratic alipoteza ushindi kwa mconservative Yoon Suk Yeol katika uchaguzi wa urais uliokuwa na ushindani mkubwa mwaka 2022. Na tukiangalia taarifa nyingine ni kwamba ikiwa imeharibiwa na mizozo na ghasia, Burkina Faso ina mazingira magumu kwa waandishi wa habari na masuala kama ubakaji na unyanyasaji wa kijinsia mara nyingi ni mwiko kuzungumzia. Lakini Mariam Ouedraogo analeta msukumo ili kupata jukwaa kupitia ripoti yake kwa wale walioathiriwa na machafuko. Akiwa Washington kupokea tuzo, alizungumza na Salem Solomon wa VOA kuhusu kazi yake. Mkamiti Kibayasi anasoma ripoti kamili hapa studio.
Kulingana na mji mkuu wa Burkina Faso, Mariam Ouedraogo anajikita na taarifa zake kwenye gazeti la kila siku la Ufaransa la Sidwaya. Mwandishi huyu wa habari raia wa Burkina Faso ameikuza kazi yake kutokana na kutoa mwanga juu ya masuala ya kijamii ambayo mara nyingi sana yanafumbiwa macho na hivyo kuathiri jamii yake. Katika ripoti zake za masuala ya elimu, afya na ukosefu wa usalama, anaangalia jinsi wanawake, watoto na watu wenye ulemavu wanavyoathiriwa. Kilichomsukuma ni shauku ya kuleta tofauti kupitia uandishi wa habari.
Ni kwa sababu nilitaka kubadili mambo. Nilikuwa na shauku hii ya kutobadili utaratibu wa kijamii, lakini nilikuwa nikitafuta kazi ambayo ingeniruhusu kuwa na matokeo zaidi, hasa juu ya ukweli wa kijamii na mazingira yanayotuzunguka.
Ni mtazamo ambao unampatia mwandishi wa habari kutambuliwa kitaifa na kimataifa, ikiwemo tuzo ya Knight iliyotolewa mjini Washington katika msimu wa fall. Kila tuzo, anasema Ouedraogo, ni fursa ya kuongeza sauti za wale anaowaripoti, wakiwemo manusura wa migogoro pamoja na ubakaji. Ouedraogo pia alianzisha ukurasa mpya wakati alipopewa tuzo ya Bayeux Calvados Normandie kwa waandishi wa vita, mwanamke wa kwanza Mwafrika kushinda tuzo hiyo. Mashambulizi ya wanamgambo katika nchi anayotoka Ouedraogo yanaongezeka. Kituo cha Afrika cha mafunzo ya kimkakati, kituo cha utafiti kinachoangazia kuhusu usalama, Kinakadiria kwamba karibu watu 8,600 watakufa kutokana na mashambulizi ya wenye msimamo mkali ifikapo mwishoni mwa mwaka huu. Ni zaidi ya mara mbili ya idadi ya watu hapo mwaka jana. Ukosefu wa utulivu nchini Burkina Faso umechochea taarifa nyingi zinazoripotiwa na Ouédraogo. Anasema hadithi zilizokusanywa kutoka kwa manusura wa ubakaji ambazo mara nyingi watu wenye msimamo mkali huzitumia kama silaha zenye uzito mkubwa.
Ni jambo lisiloweza kufikiria ni mateso gani waliovumilia. Ukweli rahisi ni kwamba yeye amepitia unyanyasaji wa kijinsia na mara nyingi unafanywa na watu kadhaa na mbele ya kila mtu, wakati mwingine mbele ya watoto. Ni jambo la kutisha. Ni kifo kingine, ninakiita ni kifo kingine.
Ouédraogo alifunguka kuelezea juu ya mapambano yake mwenyewe kwa kile kinachojulikana kama maumivu ya kutisha, aina ya msongo wa mawazo baada ya kushuhudia jambo fulani la taharuki.
Ni kama vile nilikuwa nabakwa katika eneo lao. Nilijikuta niko ndani bila ya kuelewa chochote, lakini kila wakati nilihisi kama nilikuwa nikipata kipigo. Kwa hivyo hicho ndicho kilichonisababisha kuingia katika dhiki hii, katika maumivu makali ambayo ninayoyabeba hadi leo.
Kuripoti kunaweza kuwa kugumu katika nchi inayojulikana kwa mazingira yake ya kuzuia vyombo vya habari. Waandishi wa habari wanakabiliwa na vikwazo juu ya harakati na miiko ya kijamii, hasa mada kama ubakaji na hali ya maumbile.
On n'en parle pas. On préfère. Voilà pourquoi
Hatuzungumzii kuhusu hilo. Hii ndiyo sababu waathirika wanakaa kimya. Hawapendi kusimulia hadithi kwa sababu kuna mtazamo wa jamii, sio tu wewe mwathirika, lakini pia utakataliwa na kunyanyapaliwa.
Akielezea mchakato wake wa kukusanya kesi hizi kama ushuhuda, Ouédraogo anawahimiza wanawake wengi kuwa waandishi wa habari, akisema wanawake huleta mitazamo ya kipekee kwa jamii zilizotengwa na kusisitiza uwezo wa uandishi wa habari ili kuleta mabadiliko chanya. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Hivi sasa tuelekee kwenye chumba chetu cha habari kujua yaliyojiri katika mengineyo. Kwako Uba.
Naam, asante sana Maria. Watu kadhaa walipata majeraha madogo na huduma za treni za abiria zilivurugika baada ya treni kuacha njia na kuwaka moto siku ya mwamko mpya katika eneo la San Francisco Bay, kwa mujibu wa maafisa. Treni hiyo ilikuwa imetoka Orinda kuelekea Lafayette mwendo wa saa 3 asubuhi Jumatatu, wakati mabehewa mawili ya mbele yalipotoka kwenye njia. Msemaji wa shirika hilo Jim Allison alieleza abiria wote waliondolewa na wafanyakazi wa zimamoto haraka waliozima moto katika mabehewa mawili, amesema Allison. Abiria kadhaa walipelekwa hospitali kutokana na majeraha madogo, na amesema msemaji. Idadi ya jumla ya watu waliojeruhiwa haijaweza kupatikana. Abiria waliobaki walitembea kurejea kwenye kituo cha treni cha Orinda. Dalili za awali zilionyesha kuwa hitilafu ilitokea kwenye sehemu inayofungamana ya reli ambapo treni zinaweza kubadili kutoka njia moja hadi nyingine. Haikuweza kufahamika mara moja ni nini kilisababisha treni hiyo kuacha njia takriban kilomita 13 kaskazini mashariki mwa Oakland, kwa mujibu wa afisa wa shirika la treni Jim Allison. Ndege ya shirika la ndege la Japan Airlines iliteketea kwa moto katika uwanja wa ndege wa Haneda mjini Tokyo hii leo baada ya kushukiwa kugongana na ndege ya walinzi wa pwani, huku shirika la ndege likisema kuwa abiria na wanahewa wote 379 walikuwa wameondolewa kwa salama. Video za moja kwa moja za shirika la utangazaji la NHK zilionyesha ndege hiyo ikiteketea kwa moto huku ikiteleza kwenye lami licha ya juhudi kali za uokoaji kudhibiti moto huo. Walinzi wa pwani walisema kuwa wanachunguza kisa hicho ambacho kinashukiwa kwamba moja ya ndege yake iligongana na ndege ya abiria. Wanahewa watano kati ya sita wa ndege ya walinzi wa pwani hawajulikani waliko, huku mmoja akikimbia, shirika la utangazaji la NHK liliripoti.
Msemaji wa shirika la Japan Airlines hata hivyo alisema kuwa ndege hiyo ilikuwa imetoka katika uwanja wa ndege wa Shin-Chitose kwenye kisiwa cha kaskazini cha Hokkaido. Wakazi wa kaskazini mwa India wamelazimika kuchukua hatua za kukabili ukungu mzito, changamoto za kuona vizuri na hali ya baridi kali hii leo, ni ikiwa ni wiki ya kwanza ya mwaka mpya ikiwa na viwango vya joto vilivyopungua. Wenyeji walikaa karibu na moto, wamevaa nguo za joto na vichwa vilivyofunikwa, wakinywa chai ya moto ili kusikia joto kwenye mwili wakati wa msimu wa baridi. Kuchelewa kwa treni na mabasi, kuongezeka kwa uchafuzi wa mazingira na moshi kulitatiza usafiri kwa wakazi katika mji mkuu wa India, huku ukungu ukiwa umetanda na kusababisha changamoto ya kuona ikiendelea katika sehemu za kaskazini na kati mwa India. Ingawa majira ya baridi katika Asia Kusini ni ya wastani ikilinganishwa na Ulaya, nyakati fulani yanaweza kuwa hatari nchini India ambako maelfu ya watu wasio na makazi huishi katika vibanda visivyo na joto. Nyota wa zamani wa Olimpiki wa walemavu na Afrika Kusini Oscar Pistorius aliyefungwa mwaka 2014 kwa kumuua mpenzi wake Reeva Steenkamp ataachiliwa kwa msamaha kuanzia Januari 5 mwaka huu. Awali alifungwa jela miaka 5 mwaka 2014 kwa kuua bila kukusudia na mahakama kuu, lakini mahakama ya juu ya rufaa mwishoni mwa mwaka 2015 ilimkuta na hatia ya mauaji baada ya rufaa ya mwendesha mashtaka. Pistorius anayejulikana kama Blade Runner kwa miguu yake bandia alimpiga risasi mwanamtindo huyo mwenye umri wa miaka 29 na mhitimu wa sheria kupitia mlango wa bafuni katika siku ya wapendanao mwaka 2013, na baadaye aliambia mahakama mara kwa mara kwamba alimdhani kuwa mvamizi. Idara ya huduma za urekebishaji ilitangaza msamaha huo mnamo Novemba na kuongeza kuwa Pistorius atamaliza kifungo chake kilichosalia katika mfumo wa marekebisho ya jamii na atafuatiliwa. Ni hayo tu kutoka chumba cha habari. Maria, anarudisha kwako tupashe zaidi.
Shukrani Uba. Naam, tugeukie taarifa nyingine ambapo jeshi la Israel limethibitisha kwamba limeanza kuondoa maelfu ya wanajeshi wake katika ukanda wa Gaza, hatua ambayo inaweza kutengeneza njia ya muda mrefu kupunguza mapigano dhidi ya wanamgambo wa Hamas. Eneo la kaskazini na Gaza linaonekana kuwa tulivu majira ya asubuhi ya leo. Uthibitisho wa kuondolewa wanajeshi umekuja siku hiyo hiyo ambapo mahakama kuu ya Israel imetupilia mbali kipengele muhimu cha mpango wa marekebisho ya mahakama cha Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Wakati mpango huo hauhusiki moja kwa moja na juhudi za vita, ilikuwa ni chanzo kikubwa ndani ya Israel na imetishia utayari wa jeshi kabla ya shambulizi la Hamas la Oktoba 7 lililosababisha vita vinavyoendelea. Hata hivyo, Netanyahu ameapa kuendelea na mashambulizi ya kijeshi hadi kundi la Hamas litakapovunjwa na zaidi ya mateka 100 ambao bado wanashikiliwa na wanamgambo hao huko Gaza kuachiliwa. Lakini Israel imepata ukosoaji mkubwa kuachana na shambulizi ambalo limesababisha vifo vya Wapalestina 22,000. Matangazo haya yanasikika moja kwa moja kupitia tovuti yetu www.voaswahili.com. Tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya muda mfupi. Sondoke kando ya televisheni yako, bado tuna taarifa za kukuarifu. Na sehemu yetu ya pili tutakuwa na taarifa za afya, lakini vilevile mwenzangu Sunday Shomari yuko chumba chetu cha habari akipekua pekua kuangalia taarifa za michezo, na tutakuwa naye hapa kwa ajili ya kukuarifu yanayojiri viwanjani. Usiondoke, tutarejea.
In times of change, when the world seems uncertain and what we hear doesn't reflect what we see, we seek the truth. When we are told only part of the story, we lose trust. In moments of crisis, our dreams, hopes, and wishes for a better tomorrow depends on a free press. At Voice of America, We bring you the stories that people take risks to see. We connect the world and unite it with truth. At Voice of America, we show you the whole picture.